أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi ambazo zinanasibiana na mada yetu, lakini na kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa Hijiria wa 1446 katika kumuadhimisha na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kauli mbiu inayosema mjue Mtume Muhammad. Kauli mbiu hii ina maana kubwa mno. Kwa nini mjue Mtume Muhammad? Kwa sababu bwana mkubwa huyu inavyomueleza Qur'an, lakini yalivyoelezwa ni watu waliosuhubiana naye, masahaba wake, lakini watu wa nyumbani kwake na viongozi ambao aliwaacha baada yake makhalifa au maimamu, walivyomzungumza, walivyomuelezea, walivyomtambulisha, walivyompresenti mbele za umma, huenda wengi kuna mengi tukawa hatuyajui, bali wengine tumetatizika kwenye kumtambua bwana mkubwa huyu. Wengine tukamtambua ni kama vile mwanafalsafa aliyetokea katika historia, kama vile alivyokuwa Aristo au kama vile alivyokuwa fulani na fulani katika wanafalsafa na wanahikima. Lakini wengine tukamtambua Mtume Muhammad au wengine wakamtambua Mtume Muhammad kwamba ni mtu wa kawaida, ni mtu kama mimi na wewe. Tofauti yetu na sisi, yeye anapata wahai, sisi hatupati wahai. Na ndiyo umuhimu Na ndiyo ikapelekea pa kuweka kauli mbiu hii ya mjue Mtume Muhammad. Lakini wengine wakamueleza Mtume kwamba sio ni mtu wa kawaida tu, la, bali hata anakosea, bali hata anasahau, bali hata wakati mwingine ana uwezo wa kukata swala kwa sababu ya makosa yaliyomtokea. Wakamshusha na kumweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, daraja ambalo silo alilomuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, silo daraja aliyoelezwa na Ahlul Bait, sio daraja aliyoelezwa na maswahaba wake wa karibu waliomjua na kumtambua. Na ndiyo maana tukatangaza kauli mbiu hii ya mjue Mtume Muhammad. Na kabla ya kuingia kwenye maudhui yetu ya leo, ambayo maudhui yetu ya leo tutazungumza kwa haraka haraka imanu abai nabii sallallahu alayhi wa alihi min Adam ila Abdillah ibn Abdil Muttalib salawatullahi wa salamuhu alayhim jami'an. Maudhui inayosema imani ya baba zake mitume. Baba zake mitume, je, wamekufa wakiwa muuminin? Wamekufa wakiwa muwahidin? Wamekufa hawajasujudia sanamu? Au la, baba zake mitume waliabudu masanamu? Je, baba zake, babu zake na baba zake mtume walizaliwa katika ndoa au wako waliozaliwa nje ya ndoa ya kisheria? Kwa nini maudhui hii ndani ya kauli mbiu mjue Mtume Muhammad? Kwa sababu wako waliomueleza mtume vibaya, wakasema sahihi sawasawa, Mtume Muhammad alikuwa ni muwahid, hakuabudu sanamu, lakini baba zake walikuwa wanaabudu masanamu. Bali wengine wakenda mbali, mbali zaidi, wakasema baba zake, baba yake mzazi na mama yake wamekufa wakiwa makafiri. Jambo la kutisha, na ndiyo sababu ya kuwa na kauli mbiu hii ya mjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa munasaba huu napenda kutoa kwanza hongera na mkono wa baraka na taufiki kwa mazazi haya matukufu ya Mtume Muhammad, lakini vile vile kuwapa hongera wale watu wanaoandaa vikao vikubwa vya kumzungumza bwana mkubwa huyu Mtume Muhammad. Na wapa hongera na pongezi wale wanaotoa mali zao na wanaotoa nafsi zao na muda wao na nguvu zao kwa ajili ya vikao vikubwa vikubwa vya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kabla ya kuingia kwenye maudhui yetu ya imani ya baba zake mitume, napenda kutoa mukaddima kwa maneno mawili matatu ya haraka haraka. Maulidi haya tunayoyafanya na vikao vya maulidi vinavyofanywa ndani ya nchi hii viwe ni sababu ya mambo yafuatayo. Viwe ni sababu ya kueneza na kuhubiri huruma ya mtume ambaye moja ya sifa yake na moja ya mambo yake makubwa aliyoyafunza ilikuwa ni huruma, ilikuwa ni upendo, ilikuwa ni watu kuelewana, ilikuwa ni watu kukaa vizuri.
Maulidi yatumike kupinga aina yoyote ambayo si ya huruma, kupinga aina yoyote ya ukatili inayofanyika ndani ya nchi yetu, ukatili kwa watoto, ukatili kwa akina mama, lakini ukatili wa kuwateka watu na mengineyo mengi ambayo ni matendo ya kikatili. Maulidi ya mwaka 1446 yawe ni maulidi ya kumuomba Mungu, lakini na kunyanyua kauli za kulaani aina yoyote ya kitendo kinachofanyika ndani ya nchi hii ya amani, ndani ya nchi hii inayojulikana kisiwa cha amani, tendo lolote ambalo ni la kuvunja amani yetu. Lakini vile vile maulidi tunazozifanya, maulidi hizi, huyo tunayemsifu, moja ya mambo yake makubwa aliyoyalingania na kuyapigania yalikuwa ni mambo ya umoja kati wafuasi wake. Tunamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuko Makka akatengeneza mahusiano mazuri, akatengeneza umoja kati ya maswahaba wake, na alipokwenda Madina akaboresha umoja na mshikamano kati ya Muhajirina na Ansar, akang'ang'ania umoja kati ya watu wanaoitwa Ausi na Khazraji. Maulidi zinazoendelea ziwe ni sababu ya kuhubiri umoja na kuomba Mungu kuwa kitu kimoja. Sisi kama watu wa shahada moja, watu tunaokubali ya kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Allahumma salli. Lakini maulidi hizi vile vile na vikao vikubwa vya maulidi viwe ni sababu ya kuhubiri umoja wetu kama Watanzania. Sayyiduna Muhammad tunayesherehekea mazazi yake ndiyo huyu anayetuambia ya kwamba hubbul watani minal iman, mtu kupenda mahala alipozaliwa, mtu kupenda nchi yake, mtu kupenda mji wake ni katika iman, ni ishara ya kwamba ana dini. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad, moja ya mambo tunayoyasoma kwake ni kupenda kwake nchi yake ya Makka, ni kupenda kwake nchi yake ya Madina, ni kupenda sehemu zake hizi. Iwe ni sababu maulidi hii ya umoja wetu kama Watanzania. Na katika kuboresha umoja huo tunamuona Mtume Muhammad ndani ya Makka na Madina amekaa na watu wanaomshirikisha Mungu, amekaa na Mayahudi, amekaa na Wakristo katika kuhakikisha umoja wa kinchi, umoja wa kitaifa. Kwa munasaba wa maulidi hizi zinazofanywa, iwe ni sababu ya umoja wa Watanzania, ya maelewano ya Watanzania, ya mshikamano ya Watanzania wote kwa ujumla. Lakini mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ndiyo yule anayetufunza dua ya kwamba baada ya swala tumuombe Mungu, Allahumma anta salam wa minka salam wa laka salam wa ilaika yaudu salam, Allahumma hayyina rabbana bisalam. Mungu wewe ni amani, na kwako hutoka amani, kwako hakuna vita, kwako hakuna mizozo, kwako hakutoki ukatili. Allahumma hayyina rabbana bisalam. Mungu tupe taufiki tukae katika Tanzania ya amani, Tanzania ya utulivu, Tanzania ya umoja. Munasaba wa mawalidi hizi na vikao hivi vya kumtangaza Mtume viwe ni sababu ya kutangaza amani yetu, ya kuhubiri amani yetu, ya kuhakikisha Tanzania inabakia ni kisiwa cha amani kama inavyojulikana duniani. Baada ya utangulizi huo, Na kwamba Muhammad ndiye aliyeyafunza hayo. Qur'ani inatueleza kwamba mfunzaji wa hayo si mtu wa kawaida. Suratun Najm aya ya kwanza, Mungu anaapa kwa nyota pindi inapoanguka, na apa kwa nyota inapoanguka. Hakupotea rafiki yenu, hakupotea swahaba wenu, wala hakufanya khiana yoyote. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Anazungumzwa mtume, mtume wenu, swahaba wenu, mtume ambaye ni swahaba wenu. Maneno mazuri haya. Mtume ambaye ni swahaba wenu hajapotea wala hajafanya khiana yoyote. Wama yantiqu anil hawa, ya Rasulullah. Na huyo Muhammad aliyefunza hayo niliyoyatanguliza, na huyo Muhammad ambaye baba zake wamezaliwa wakiwa Waislamu, kizazi chake, babu zake, baba mkuu mpaka kufika Adam alayhi salamu, wote walikuwa waumini, wote walikuwa ni watu wa Mungu. Huyo hatamki kwa matamanio, wala hatendi kwa matamanio, wala hafanyi kwa matamanio. In huwa illa wahyun yuha, anachokitenda, anachokifanya, anachokitamka ni kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo tunapomzungumza mtume ambaye baba zake wote wamezaliwa katika ndoa, tunapomzungumza mtume ambaye wazazi wake wote walikuwa ni watu wakimwabudu Mungu mmoja na wala hawaja kusujudia sanamu, tukimzungumza mtume ambaye ni mtume wa huruma na amani na umoja na mshikamano, mtume huyo in huwa illa wahyun yuha, anachokitenda ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa. Kwa hivyo, kwa kifupi, ndugu zangu wapendwa, tunapomzungumza Mtume Muhammad, tunapokusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad, tunapopiga madufu kwa ajili ya Mtume Muhammad, tunapotoka kufanya zafa kwa ajili ya Mtume Muhammad, hatumfanyii mtu wa kawaida sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukishalitambua hilo, naomba tueleze msimamo wetu sisi Mashia, sisi Waislamu Mashia, sisi Waislamu tulioamua Uislamu wetu tuuchukue kutoka kwa watu wa nyumbani kwake baada ya kufariki Mtume, tukaona kila kitu tukichukue kutoka kwa ahli baiti wake. Kwa nini? Kwa sababu tulikushaambiwa na mwanafunzi mkubwa, lakini kabla mwanafunzi, kwa sababu tulikushaambiwa na nani? Na mwenyewe kiumbe ambaye hajawahi kukosea. Anachokifanya ni kwa mkono wa Mungu, anachokitenda ni kwa ridhaa ya Mungu. Hakuna mtume baada yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu alikushatuambia mapema kwamba mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na anawachilieni vile vile ahali baiti wangu, maimamu 12 katika nyumba yangu. Mkikamatana nao hao hamtopotea. Mkiwakamata vizuri, mkachukua maelekezo ya dini kutoka kwao, mambo yote yatakwenda sambamba na mtamuelewa mtume ni nani. Na kweli tumemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni nani.
Tumemuelewa Mtume ya kwamba kuanzia Adam alayhi salam mpaka mwanawe Shith, mpaka akina Nuhu, kizazi hicho, mpaka kufika Abdullah, hawa wote kulluhum mu'minuna muwahidun. Hawa wote walikuwa waumin, hawajawahi kusujudia sanamu, walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja kuanzia Adam mpaka kufikia mwenyewe Mtume Muhammad. Hawa kizazi hiki hakijaabudu sanamu, na vitabu vingi na ushahidi mwingi tunao wa kutosha katika maudhui hiyo. Lakini bahati nzuri hata maulama wasiokuwa mashia, wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, kama vile Al-Fakhru Razi kwenye tafsiri yake Tafsirul Kabir na wengineo, Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, hawa wote wamenakili hadithi na riwaya zinazoishiria kwamba baba zake Mtume wote walikuwa ni Waislamu. Baba yake Mtume alikuwa ni muwahid, mzee Abdullah. Mama yake Mtume Amina. Hao wote ni watu hawajawahi kuabudu sanamu hata siku moja. Muda hauturuhusu kuweza kuitaja nasab ya Mtume Muhammad, lakini tukomelee hapo kwamba hawa wote ni watu waliozaliwa wakiwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na ndiyo ukapata ya kwamba Mtume Muhammad si mtu wa kawaida, sio kama walivyotatizika wakasema yeye ni mtu kama sisi tu. La, na ndiyo maana mwenye Simtu Durar akamueleza vizuri, akasemaje? Mtume ni basharun la kalbashar wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Haitaki salawatu. Mwenye Simtu Durar anasema mtume ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini sio kama mtu wa kawaida, sio kama mimi na wewe. Nataka darsa peke yake hiyo kwamba mtume si mtu wa kawaida, si kama mimi na wewe. Lakini anasemaje? Wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, ni nur ambayo inawatatiza walimwengu mpaka leo bado hawajamtambua vizuri Mtume Muhammad. Haya. Sasa twende mbele, hebu tumwangalie Al-Allama Al-Majlisi kwenye Biharul Anwar juzuu ya 15 anasemaje? Maneno mazito. Anasema baba zake mitume sio wamezaliwa, sio walikuwa wakimpwekesha Mungu, sio makafiri, bal kanu minasiddiqin imma anbiyaun mursalin au awsiyaun ma'sumin walaalla ba'dhum lam yudhhir al-islam litaqiyatin au limaslahatin diniyatin. Mjue Mtume Muhammad, umuhimu wa hiyo unwani. Kumbe habari zilizopo, Al-Allama Al-Majlisi, mwanafalsafa huyu na mwanafiqhi huyu na mufassiru al-Quran, anasema la, sio hivyo tu, bali baba zake mitume, baba zake mtume, babu zake Mtume Muhammad walikuwa ni mawalii wa Mungu, au walikuwa mitume waliotumwa, au walikuwa manabii, au walikuwa ni mawasii na makhalifa waliohafidhiwa kutenda madhambi. Huenda wengine kulingana na mazingira walioishi wakabakia kujificha katika takia kwa sababu ya mazingira magumu. Mwisho, Al-Allama Al-Majlisi anasema mama yake Mtume Aminatu bintu Wahab kanat muslima, alikuwa Muislamu akimpwekesha Mungu, na wala Amina mama yake Mtume hajawahi kusujudia sanamu hata siku moja. Huyo ndiyo Mtume Muhammad, imani ya baba zake. Lakini hii ndiyo kauli mbiu ya mjue Mtume Muhammad ya mwaka huu wa 1446. Mtume Muhammad mwenye mengi ya kuweza kuzungumzwa na mwenye mengi ya kuweza kusemwa. Mwisho ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulidi hizi ambazo zinaendelea kufanywa na zitaendelea kufanywa, Mwenyezi Mungu tunamuomba aziboreshe maulidi hizi ziwe ni chachu ya kuweza kueneza amani, ya kuweza kueneza mshikamano, ya kuweza kuhubiri upendo katika nchi yetu na katika ardhi yetu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu, nchi yetu pamoja na changamoto nyingi tunazopitia, aifanye ni nchi ya amani, ni nchi ya umoja na mshikamano. Na changamoto tunazozipitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziwekee mkono tuweze kuzivuka, iendelee Tanzania yetu kubakia Tanzania ya amani, mshikamano na kisiwa cha amani. Lakini pasi na kumsahau mama yetu ambaye tunampenda kutoka ndani ya roho zetu, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo daktari na ndiyo mshika bendera wa amani hii na utulivu huu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako, yeye na wale wote wanaomsaidia kwenye kuhakikisha umoja wa kitaifa na umoja wa nchi hii. Na Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume tunakuomba, yoyote ambaye anaitakia nchi hii shari na ubaya na huu mshikamano, Mwenyezi Mungu msambaratishe, na kwa baraka ya Mtume asisimame wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi hii iendelee kusifika na sifa nzuri za kupendeza ambazo ni fahari kwetu hata tunapokuwa nje ya nchi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا.